Ikiwa ni Januari 16, 2024, nikukaribishe kukupa updates, na leo tunavyojua ni kwamba dirisha la usajili wa Januari likiwa linafungwa rasmi leo katika ligi kuu NBC Tanzania Bara. Nataka nikupitishe katika vilabu vikubwa Tanzania, Simba na Yanga, nikwambie nani ameachwa na nani ambaye ameingia katika vikosi hivi vya Simba na Yanga. Nikianza na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wao wamemwacha mchezaji wao raia wa Congo De Capello Moloko na wamemuingiza mchezaji mpya kutoka kule Ghana ambaye pia amewahi kupita katika klabu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Okra Magic. Mchezaji mwingine ambaye amepewa mkono wa kwaheri ni Hafiz Konkoni, striker huyu kutoka kule nchini Ghana, lakini nafasi yake imechukuliwa na mchezaji mwingine mpya kabisa ambaye Yanga wametoka kumtambulisha muda mfupi uliopita. Huyu anaitwa Joseph Guede akitokea pale klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Nikupitishe kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wameshusha wachezaji wengi sana katika dirisha hili dogo la usajili. Nikianza na mchezaji huyu wa kigeni ambaye ameingia katika klabu ya Simba ni striker anaitwa Fred Michael Colban. Huyu anatoka pale Green Eagles ya nchini Zambia ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Jean Othos BALEKE ambaye ameachwa na klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye ameingia katika klabu ya Simba huyu ni raia wa Gambia anaitwa Pa Omar Jobe. Huyu anakuja kuchukua nafasi ya Moses Phiri ambaye naye pia amepewa mkono wa kwaheri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ni raia wa Senegal ambaye pia amekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine bali ni Babacar Sarr ambaye tayari mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wamemuona akikiwasha katika kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na kikosi cha Simba huyu ni mzawa Ladack Chasambi ambaye anatoka pale katika klabu ya Mtibwa Sugar. Huyu amepewa nafasi ya kujoin kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji mwingine ambaye amepewa nafasi na amekaribishwa katika kikosi cha Simba huyu ni Suleiman Karabaka ambaye alikuwa anakipiga pale katika kikosi cha JKU ya Zanzibar. Huyu tulimuona katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Tutarajie kuona namna gani ambavyo wachezaji hawa watafiti katika timu zao ambazo wametambulishwa au watafeli. Sisi hatuna majibu, tusubiri kuwaona kiwanjani. Usisahau kuacha komenti yako hapa. Unautazamia usajili huu utalipa hivi vilabu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Federation. Mimi ni Elisa Fadhili na hii ni Ink Media. Endelea kuwa pamoja nasi. Bye bye.